Wao Yakub wamempa asante, lakini pamoja na Wilson Nangu.
Yakubu Suleiman pamoja na Wilson Nangu
Lakini hapa kwa Yakubu awali walisema kwamba hawaendi popote,
hawaendi popote tena, alifoka sana Masau.
na Masau alizungumza mengi, lakini pia kupitia kwenye ukurasa rasmi wa klabu walisema kwamba anaendelea kusalia pale Mbweni mpaka mwaka 2028. Kulikoni?
Sawa, na kama unakumbuka mimi nilikuwepo kwanza, tuliwahi kuifanya hapa nikasema JKT Tanzania hawana ubavu wa kuwavimbia Simba au Yanga pale ambapo wanahitaji mchezaji yoyote kwenye timu yao. Nishawahi kuongea hivi, hawana
Kwa nini hawana ubavu wakati wao ndio wamiliki wa mchezaji?
wamiliki, lakini pesa inaongea, money talks louder, yaani pesa inaongea kuliko kitu chochote. Na timu kama JKT Tanzania inahitaji pesa hasa kwenye kufanya usajili na kuendesha pia timu na mambo kama hayo. Na kama kuna timu inaonyesha interest na wachezaji wako, lakini pia kama wachezaji wao wenyewe pia wako na wanahitaji pia changamoto sehemu nyingine, huwezi kuwazuia. So na kila mchezaji kwenye hii nchi ndoto yake ya kwanza kabla hajavuka boda, kwanza ndoto yake ya kwanza lazima acheze Simba au acheze Yanga. Kwa hiyo kama kuna ofa zinamnyemelea mchezaji, mchezaji anakuwa wa kwanza kutoa ushirikiano na hiyo klabu inayomtaka, alafu ndipo viongozi wa klabu husika wao ndio watengeneze strategy namna gani tunamuuza huyu mchezaji tuweze kupata pesa. Kwa hiyo tulishai kuiongea hapa kwamba hii ilikuwa ni swala la muda tu, ni kama vile JKT wanachelewesha tu mahakama, ila tayari wanajua muda wowote wanaingia Lupango, sio? Unanielewa vizuri? Na nakumbuka nikiwa Karagwe tulifanya kipindi na moja ya vitu mlivyoniuliza kwamba una uhakika gani kwamba Yakubu Suleiman na Wilson Nangu watatoka JKT Tanzania kwenda Simba. Nikawahakikishia, nikawaambia ni kwamba hizi taarifa zipo na kila kitu kimekamilika, wachezaji hao wamekwisha malizana, lakini pia club katika hatua za mwisho kukamilisha kila kitu na JKT Tanzania ili wachezaji hao waingie zao pale Msimbazi. Lakini baadaye mkampigia Masau Kuliga Bwire hapa studio, Wera Kisiki, na nafikiri siku ile Kisiki ndo alimpigia Masau Kuliga Bwire. Aliongea bana, kwanza alifoka kwelikweli. Mimi nilikuwa nasikiliza radio online siku hiyo, nilikuwa niko wilaya Karagwe pale, na tulikuwa kwenye kongamano kubwa, kesi imekwisha. Sasa Masau Bwire alipopigiwa akasema anashangaa waandishi wanaokota taarifa wanasema hivi wanasema vile, lakini nawahakikishia mwisho wa yote tutamwona Yakubu Selemani na Wilson Nangu JKT msimu ujao. Sasa na leo wao wametoa taarifa kwamba thank you, wameruhusu wachezaji wao waende kupata changamoto sehemu nyingine. Moja ya mahojiano ambayo nilisema lazima tumsikie Masau Bwire hapa kidogo alichokuwa akikizungumza na Kisiki hapa ndani. Unanisikia vizuri?
Ndiyo, risiti yake hiyo.
Sema nirejee kusema nilishalifafanua sana hili.
Kwa uchache tu Masau Bwire, kwa uchache tu Masau Bwire.
Sasa kama basi watu wana ni akina Tomaso wasubiri ligi ianze tarehe 16, waone Wilson Edwin Nangu, Yakubu Suleimani Ali watacheza timu ipi? Basi hapo ndo watakuwa wamegusa kwa hakika. Sasa haiwezekani kila siku niwe nafafanua tu, niwe naeleza tukio lile lile, niwe namzungumzia tu Wilson Edwin Nangu, niwe namzungumzia tu Yakubu Suleimani Ali kwa jambo lile lile. Leo nimeongea, kesho mtu kaamka tu huko kaandika kwenye mtandao, labda kutafuta followers kwenye peji zake, ninakuja tena kuulizwa kuthibitisha. Sitakwenda hivyo, ila sasa kikubwa ni waeleze tu Watanzania kwamba sisi kama JKT Tanzania tulikwisha eleza kuhusu hao wachezaji kwamba ni wachezaji wetu mpaka 2028 na kwa msimu huu hawaendi popote. Sasa kama wanaziamini zaidi taarifa za mitandaoni, wao waende nazo, alafu wasubiri hiyo tarehe 16 ligi itakapokuwa inaanza, ni nini kitatokea, hao wachezaji watacheza katika timu gani? Nirejee
Umemsikia hapo sasa?
Ndiyo,
Unamwambiaje Masau Bwire kwanza kabla sijaongea chochote? Kwa hayo tu aliyosema kwamba bana mnaandika mtu akiamka anatafuta followers. Oh, Nangu anaenda Simba. Oh, Yakubu anaenda Simba. Haya.
alipiga tofali kwa waandishi.
Alitupiga tofali. Unamwambiaje?
Bwana Masau Bwire Ameshindwa kuyalinda maneno yake. Hatimaye ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwa muda mrefu kuhusiana na wachezaji hawa leo kimetimia. Ama alikuwa analinda exclusive ya upande wa pili ili sije kuonekana taarifa zimevuja mapema, ama kipi ambacho yeye alikuwa anakilinda taarifa hii, usiri mkubwa ambao alikuwa anataka kuufanya na alikwepa kabisa kuthibitisha kwamba wachezaji hawa wataondoka. Alikuwa analinda exclusive.
Hapana, sio kulinda exclusive bana. Unajua exclusive wanapaswa kulinda ni club ambayo inaenda kusajili wachezaji kwa ajili ya kuuza pia kwenye mitandao yao ya kijamii. Lakini kama kuna mimi maafisa habari wa nchi hii nachotamani wajaribu wao na balance mambo, wao na balance mambo, wao wazi.
Kuwa wazi.
Sio mbaya timu kwenda kuulizia huduma mchezaji fulani, sio kitu kibaya kwamba timu kwenda kumtaka mchezaji fulani. Unaweza ukaja ukazungumza kwenye public kwamba bwana, ni kweli wachezaji wetu wana ofa na Simba, wachezaji wetu wana ofa na Yanga, na kama endapo watafikia matakwa kile ambacho tunakihitaji, tutaruhusu wachezaji kwenda hapo. Kwani tusijifunze kwa vilabu vilivyoendelea Ulaya, wapi mchezaji anahusishwa, yaani mpaka unaona dakika za mwisho klabu na klabu zinazungumza, vitu vinakuwa public, vitu vinawekwa wazi. Lakini hapa kwetu kuna kauficho fulani ambako hakana msingi pia, kwa sababu mwisho wa siku wadau wanaamini zaidi maafisa habari, lakini pia wadau wanaamini zaidi pia vilabu vyao. Sasa vilabu vinaaminika kupitia maafisa habari, kwa sababu ukikaza au ukishupaza shingo na ukakaza misuli ya shingo ukasema bwana fulani mchezaji fulani utamuona msimu ujao ndani ya timu yetu, alafu baadaye unaona ameenda timu nyingine, kuna namna fulani inakuondolea credibility kwamba sasa vipi, au sisi hatuna ubavu wa kushindana na hiyo timu, tulisema atabaki, mbona ameondoka? Kwa sababu mimi naamini JKT Tanzania wana mashabiki wao, wanawapenda sana Yakubu Suleiman, one of the best goalkeeper, na ni goalkeeper ambaye anafaa vizuri sana kwenye timu ya taifa Tanzania. Mpaka sasa ni goalkeeper ambaye amekuwa na rekodi kubwa kweli kweli katika mechi ambazo alicheza zile mechi zake nne, katika hatua makundi mechi nne tayari alikuwa na clean sheet zake tatu, na huko pia akifanya makubwa, fanya saves nyingi sana. Aliweza kufanya vitu vingi vikubwa vikatokea. Kwa hiyo kila mtu anatamani kumuona pale. Sasa usijimalize namna hiyo kwamba bwana tutamuona sehemu fulani wakati unajua tayari kuna timu inanyatia nyatia inamtaka. Mfano Hussein Masanza alisema Jonathan Sowah ni dola 700,000 hadi 800,000 na hawezi kwenda sehemu yoyote, hakuna timu itaweza kumchukua, lakini wakampeleka, yuko pale Simba na ikisemekana kwamba amempata bure kabisa, sijui unanielewa. Kwa hiyo huwezi ukawatilishia hasa Simba na Yanga kwenye vilabu hivi, na kuna minsi tu ya kuzungumza kama afisa habari bana, ni kweli hawa wachezaji wanahitajika na timu fulani, lakini kama mambo yatakamilika tutaruhusu wachezaji wataenda. Ni wachezaji wa namna gani? Hiyo ndio swala la kuuliza. Je, wataenda kusaidia Simba? Na je, wataenda kupata nafasi ya kucheza? Hayo ni maswali mengine ya kujiuliza, kwa sababu tunafahamu Simba tayari wana Musa Pinpin Camara, ni goalkeeper ambaye tayari alijipambanua msimu jana, alifanya makubwa sana ndani tu ya timu, ameingia moja kwa moja akachukua nafasi, na kwenye pre-season ndo ameanza na kocha, kashafanya makubwa huko. Kwa hiyo Yakubu Suleiman, mbali ya ubora aliokuwa nao, anaenda kucompete hiyo nafasi na pengine kupata chance ya kucheza mbele ya Musa Pinpin Camara. Hayo ndio maswala ya kujiuliza, kwa sababu tayari ni goalkeeper namba 1 wa timu ya taifa ya Tanzania mara baada ya Aishi Manula kucollapse. Aishi amefanyaje?
Ameshuka kiwango,
Kwa sababu pia hana game time ya kutosha, labda akajiongeze pale Azam apate nafasi ya kucheza, lakini pia Azam pale ana kigingi kwa sababu anakutana na Issa Fofana, ni shughuli. Kwa tayari Yakubu ameshajimilikisha nafasi, amecement kwenye timu ya taifa. Sasa kama tunaye mchezaji top goalkeeper top kwenye timu ya taifa anaenda kukutana na top goalkeeper Musa Pinpin Camara, unadhani ule ubora wa Yakubu Suleiman tuliokuwa tunauona kwenye timu ya taifa tutaenda kuona endapo ataenda kukosa nafasi ya kucheza mbele ya Musa Pinpin Camara, kwa sababu Camara tayari amejimilikisha nafasi na ameshaonyesha ubora huo? Kwa sababu mwisho wa siku kama unakuwa upate nafasi ya kucheza kwenye kosi ya kwanza, upate game time ya kutosha kwenye timu ya taifa Tanzania, unaweza ukaenda na usionyeshe ule ubora ambao unatakiwa.
Lakini pia anakwenda kwenye klabu ambayo magolikipa wazao wamepita, Ali Katolo, Hussein Abel, Aishi Manula. Kwa Aishi Manula amefanikiwa ndani ya klabu ya Simba.
Ukiachana haya yaliyotokea dakika za jioni, lakini awali alifanikiwa alipotoka Azam kwenda Simba. Tuzungumzie wakina Hussein Abel, Ali Katoro.
Kwa Aishi Manula, Aishi Manula alifanikiwa akiwa na golikipa gani wa kigeni?
Sasa kama alikuwa anaonyesha uwezo, kuna haja gani ya kwenda kusajili golikipa wa kigeni ili hali una kipa mzawa ambaye anakusaidia katika mechi za ndani na mechi za nje na ana high performance?
Ndio hivyo nakwambia. Yes. Ndio. Ndio. Ndio, na ndio maana ndio nasemaje?
Na kuna kipindi David Pasco, nyinyi wakina FRIJIBOVU ndio mlikuwa mnahoji why Manula haendi nje. Nasema uongo?
Ya, tulikuwa tunahoji ndio. Kwa sababu ni goalkeeper ambaye alifanya vizuri. Sijui unaelewa, ni goalkeeper ambaye alifanya vizuri. Kwa hiyo lazima uweze kuheshimu hicho ambacho alikitoa. Lakini point yangu mimi ni kwamba Yakubu Suleiman ni goalkeeper mzuri sana. Na uzuri tu ni kwamba ni goalkeeper wa kisasa, modern goalkeeper, goalkeeper ambaye ni wa mwaka wa mbele.
Ndio.
Ukifanya comparison Yakubu Suleiman na Musa Camara, kuna vitu vichache sana wanazidiana, lakini
Ambavyo ni vipi?
ambacho wanazidiana, yani Camara ambacho anamzidi Yakubu Suleiman ni footwork. Hicho ndicho ambacho anamzidi Yakubu Suleiman, kwa maana kufanya build up kutoka chini.
Sio sweeper.
Yes. Hiyo Yakubu ndo anajaribu kuanza kujifunza kuimitate, lakini ukijaribu kumwangalia Musa Pinpin Camara, he there. Yaani tayari yeye alishajipata katika eneo hilo, kwa maana la footwork.
Na kwa mujibu wa sayansi ya mpira, kwa umri ambao anao Yakub kama mchezaji anaweza kubadilika hivi sasa.
Yes. Anabadilika sana na tayari ameshaanza kubadilika, kwa sababu alivyokuwa anacheza JKT Tanzania alianza kucope magolikipa wa kisasa anavyotakiwa kuwa, lakini pia inatokana na kocha wa makipa pia. Kocha wa makipa ndo anaweza wakamtrain mchezaji, wakamfanya goalkeeper awe goalkeeper ambao wanamhitaji wao, kwa goalkeeper wa kisasa, sijui unaelewa. Kwa Simba tayari wana kocha kipa, mama goalkeeper ambao ana uwezo wa kumshape pia Yakubu Suleiman akawa bora katika eneo hilo. Sio kwamba ni mbaya to that level kwamba hawezi kupiga pasi za chini kwa kutumia miguu yake, sio kwamba hana hiyo footwork nzuri to that level. Ana footwork lakini hana assurance ya kupiga pasi kwa umbali wa mita 20, mita 30 zikafika kwa wakati. Hicho ndicho ambacho Musa Pinpin Camara anamzidi Yakubu Suleiman. Hata Diarra anamzidi Yakubu Suleiman katika eneo hilo la kupiga pasi za chini ama kuanzisha mipira chini, kwa maana kufanya build up na vitu kama hivyo. Lakini Yakubu Suleiman ni sweeper pia, kwa sababu pia kuna wakati anapenda naye kusogea, kitu ambacho sasa ataenda kumzidi Camara, ataenda kumzidi Camara, kitu ambacho ataenda kumzidi Camara ni timing yake akiwa kwenye lango, kwa sababu Yakubu Suleiman tunajua Camara anaweza kufanya saves, lakini Yakubu Suleiman anafanya saves za papo kwa papo zaidi ya 2 hadi 3, kwa maana ni mchezaji ambaye ni flexible, flexibility hali ya juu sana, ananyumbulika.
Ndio.
Mfano mdogo, mechi ya Tanzania tumecheza na Morocco, si ndio? Nje ya 18 ilipigwa shuti na Yusuf Mahiri, if I'm not mistaken, ile alipiga Yakubu Suleiman akaipunch, ikarudi tena akaipunch, ikarudi tena akaipunch. Lakini pia Osama Lamlioui alichokifanya, piga ya kwanza, piga ya pili, Yakubu akapunch. Kwa hiyo katika eneo la saves alifanya dhidi ya Burkina Faso, alifanya dhidi ya Mauritania, alifanya dhidi ya Madagascar, tuliona dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati. Kote alifanya hizo save zote za maana sana, na ndio maana CAF walikuwa wanamzungumzia kwamba ni moja ya goalkeeper ambaye amesucceed sana kwenye michuano.